This is the home and the house of Soinato, a girl who comes from Kajiado, Iltareto. And this is a girl who is in need, a girl who loves going to school and pursuing her academic dream. But due to lack of fees, this girl has been going through numerous hardship, and she cannot even proceed. The dreams are covered by a dark cloud.
My name is Angel Soinato from Iltareto. I am a kid of a single parent. My mother's name is Damaris Mankaretwe. I am at Bahati High School. I am in Form 2. I am going through difficult challenges and I don't have any person to pay for me apart from my mother, and she don't have any job.
Mi naitwa Damaris, mimi ndio mama Angel na niko watoto watano. Mimi hata sina bwana, mi nakaa tu na hiyo watoto na sina chochote na anasoma. Ilikuwa mi naendanga town kufua manguo nisaidike nipate kitu kidogo ya kusoma.
When I am sent home for fees, I can even stay home for 3 months because my mother has no money to pay my fee. We even don't have enough goat or cows that we can sell to get money. Even getting books or pen for study is a problem.
Hata nimesikia watoto anasoma na simu. Nimekosa pesa ya kununulia hiyo simu asome nyumbani. Sasa saa hii yeye anakaa tu, hana kitabu, hana hiyo simu ya kusoma, kwa maana mi sina uwezo ya kununulia yeye.
Mimi naitwa Samuel Kitimet Morio, ninaishi Iltareto na ninajua Soinato. Soinato ni mtoto mzuri, lakini mama yake hana nguvu ya kusomesha, na tukipata njia ya usaidizi yeyote tunaweza kufurahia kwa sababu mama yake hana nguvu na mtoto anataka masomo. Hata anaweza kuja saa ingine anakuja kukaa nyumbani kwa sababu juu ya fees, ya school fees. Sasa anaweza kukaa karibu mwezi 2 na kwa sababu ya school fees. Anahitaji vitabu, nguo za ingine, hizo mashopi yote kama viatu, kitu kama hizo.
As a girl, I also have other necessary needs as a girl, which is a big problem to me sometimes, because my mom cannot provide for such.
Mi natamani sana Angel asome. Natamani sana Angel asome, aende university. Huyu msichana ni msichana ya maana sana. Msichana ya rika yake sahii ako na watoto wawili wawili, na Angel hana hata moja. Anafumulia masomo, lakini mi sina nguvu ya kusomea yeye.
Many of my girls are now young mothers. Their academic dreams has been shattered. But for me, I said no. I want to achieve something academically. If I can get somebody to pay for my school fees, I will be so happy, and I am sure I will work hard to get good marks.
Watoto wakikaa hivyo nyumbani utapata mafikiri ya kupeana. Sasa hiyo ni mbaya kwa sababu labda hiyo mtoto ataweza kuwa mwalimu, ataweza kuwa kiongozi yeyote. Sasa hapo ndio shida. Lakini tukipata uwezo ya kusomesha wasichana, kesho yake watakuwa watu wengine ambao anaweza kuokoa mafamilia.
I would like to become a teacher when I finish my study, because teachers influence many people in a society. That's why I want to be a teacher.
I want to teach people in my society. That is my dream. This dream can only be realized if I go to school. But the problem of fees is giving me great challenge.
Mnaona hata mahali analala ni baba ndio amesaidia mattress. Hata saa hii mahali analala imesaidiwa mattress ya kulala. Sasa hata hiyo kitabu nimekosa.
My name is Isaiah Mariga Matunda, Director, Prince Dan Academy. I'm a friend to this family, Angel Soinato, and their mother. The mother visited me one day, one time, and requested me to assist them. And when I visited them at their rural home, I realized that there is need for them to be assisted. They sometimes even go hungry, they don't have anything to eat. So sometimes when the mother calls me, I can buy them one packet or a pail of unga, and then they call it a day. In the area, this rural area where they stay, I came to realize that the age mates of Angel, majority of them have given birth to kids. Others have one kid, others have two kids. But they came to realize that Angel was stood firm with her youth age. So she's a good girl. She needs to be supported so that she can complete her education.
Nikiona saa hii mimi niko saa hii hivi, pressure amenishika. Amenishika hata saa hii niko na pressure. Nimesema hata saa hii shule ikifunguliwa, Angel hawezi enda shule kwa juu ya pesa. Kama iko mahali utasaidiwa Angel, msaidie, hata yeye atakuja kumsaidia.
I humbly request for assistance so that I can be paid fees to continue with my study, so that I can realize my dream. We also have other girls like that that go through what I am going. And in my society, we have an issue of forced marriages, female genital mutilation. With education, we shall overcome all this. I am urging and requesting well-wishers to come to my assistance and other girls so that we can realize our dreams. I know we have well-wishers who can come in to assist. I request our governor, I request other NGOs to come in and assist us to achieve our academic dreams.
Mtoto tu akipata masomo ni kitu ya maana kwa maisha yake, kwa sababu ni kesho yake. Hiyo ni kitu ya kesho yake. Sasa hiyo ndio kitu ambaye mimi nikiona wakishapata usaidizi yoyote, na utaona mabadiliko.
This is the home and the house of Soinato, and this is a girl who is in need, a girl who loves going to school and pursuing her academic dream, but due to lack of fees, this girl has been going through numerous hardship, and she cannot even proceed. The dreams are covered by a dark cloud. The mother has even given up because of the problem of fees. They really don't have animals to sell to take the girl to school. The CBO, this is a Rekindled Dream community based organization, seen it wise to come to the rescue of this girl and requesting well-wishers to fund this organization in order to assist girls like Angel, who are undergoing numerous challenges. We believe that when girls go to school and they are educated, the whole community will be educated, because the first teachers are mothers, and you know, a good mother who has gone to school, who is enlightened, will make a very good family. And even to the whole community and for the Rekindled Dream community-based organization.